Kwa sawa.
Iko sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Somo letu leo linasema heshima. Heshima. Nataka tujifunze heshima. Shida ya heshima ni linaonekana la kawaida tu, lakini usipoelewa basi unaweza ukakosa kujua unachostahili kufanya. So leo tunajifunza kuhusu heshima ama heshima. Wafilipi 2:1-5. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza tutaenda mpaka 5. Fungue pale utatusomea. Kitabu cha Wafilipi. Haya ni mambo ambayo tunahitaji pia kujifunza heshima katika jamii ya waamini. Tusomee Wafilipi, nasemaje?
Basi
Basi
ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ukiwako huruma yoyote ya rehema
ya matulizo yoyote na rehema yeyote na rehema.
ijalizeni furaha yangu, ili muwe na njia moja na nia moja
Ijalizeni, anasema basi kiwapo faraja yoyote katika Kristo. Ni kila kitu ni wapi?
katika Kristo,
Katika Kristo. Chochote mwamini anafanya, anafanya wapi?
katika Kristo,
Katika Kristo. Yaliyomo yakiwako matulizo yeyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho. Ushirika wowote wa
Roho
Roho
wakati tuko hapa, tuko katika ushirika wa Roho ndani ya nani?
wa
Ya Kristo.
ya Kristo.
Kristo.
Ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja. Unasikia? Muwe na nia moja.
Moja
Hili ni fundisho nzuri sana, fundisho la msingi, fundisho la muhimu sana. Anasema muwe na nia moja. Muwe na acha nirudie namba 2. Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja.
mamoja
Muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja.
mamoja moja
Wenye roho nini?
Moja.
Roho yangu na roho yako na roho ya ndugu ni roho.
moja
Moja.
Kwa nini? Zimesaliwa ndani ya Kristo. Ni roho ambayo tumepokea. Ezekieli anasema kwamba nitatia roho yangu. Maana yake roho yangu na roho yako ni moja. Tukija kwenye nia ndio kunakuwa na utofauti. Utofauti unatokea katika nia, lakini si katika roho tuliyoipokea katika uumbaji mpya, katika ufufuo wa Kristo. Roho ni moja. Maana yake maandiko yanasema aliyeumbwa na roho ni roho.
Moja.
moja
Sasa kama wewe umemwamini Kristo, maana yake roho yako imeungwa pamoja na Kristo, mimi vile vile. Sasa tunakuwa tu mwili mmoja.
moja wa Kristo
Mwili wa nani? Wa Kristo. Sasa anasema tuwe na nia moja na nasema wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja.
moja
Umesikia? Anaposema wenye roho moja, si kwamba anamaanisha Roho Mtakatifu, anamaanisha roho yako uliyoipokea katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Mkinia mamoja. Mkinia nini?
mamoja.
Mamoja. Alafu namba 3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana. Msifanye nini? Msitende neno lolote kwa kushindana, wala kwa majivuno. Kwa kushindana huko ndio nini? Ndio majivuno. Kula kushindana ndio nini? Yaani anatafsiri kwamba kushindana, anaposema kwamba msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, maanake kula kushindana ni kwa majivuno. Yaani unafanya kwa majivuno, mimi nastahili, mimi nahubiri kuliko fulani. Unaona, kwa majivuno ni mimi tu, bali kwa unyenyekevu tufanye kazi ya Mungu, tumtumikie Mungu, tutumikie. Kutumikia Mungu ni kufanyaje? Ni kutumikia watu. Tutumikie Mungu katika unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko. Kwa nini?
Nafsi
Sasa hajasema kila mtu amhesabu mwenziwe kuliko roho yake, maana roho ni moja, tumeipokea katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Lakini kwenye nia ndio kuna utofauti. So anasema kwamba kila mtu ahesabu mwenzake kuwa bora kuliko nini?
nafsi yake.
Kuliko nafsi yake. Nia iko kwenye nafsi, si ni kweli? Ndio kuna utashi, hisia na kadhalika. So anasemaje? Maana kwenye nia ndio unasikia mtu anasemaje, tunapoendelea na fundisho letu la Jumapili, kwenye nia ndio kuna miemko, ndani ya nafsi kuna miemko. Wewe unasikia kwamba mimi ni bora kuliko fulani. Yaani unakuta kwamba ukisikia mtu anasema kwamba mimi ni bora kuliko fulani, majivuno. Maana yake ni nini? Nini imeanza?
Mia.
Nafsi, si roho. Roho ikianza, ukiwa na mpangilio kama wa Mungu anavyotaka, roho ikianza, maanake utamhesabu mwenzako bora hata kuliko nafsi yako, si kuliko roho yako. Roho ni the same, roho ni moja. So nafsi yako, yani utamhesabu ni bora kuliko nafsi yako, maana huku nafsi ndio kuna majivuno, ndio kuna mapishano. Utamuona mwingine ni bora. Unamuona ni bora kivipi? Ninamuona ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo ni huyu mtu ni bora zaidi. Haleluya.
Amina.
So anasemaje? Msiwe anasema tuko namba 4.
Yeah.
Kila mtu asiangalia mambo yake mwenyewe. Kila mtu asiangalia mambo yake. Yaani mtu usiangalie tu mambo ya kwako jameni. Bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Kupepeana siku, kuombeana, kuinuana, kufundishana.
Nguvu
Unaona? Usiangalie tu mambo yako mwenyewe. Ukiangalia tu mambo yako mwenyewe unakuwa mtu anaitwa mbinafsi na mchoyo. So usiangalie tu mambo yako mwenyewe. Angalia mambo ya wengine. Maanake ni mzigo gani unafaa uwe ndani yako kwa ajili ya wengine, kuwaombea watakatifu, kuombea wahudumu wa Injili, Kuombea Injili isonge mbele, Injili ipate kibali, kuwaombea wale ambao hawajaamini ili kwamba wapate mazingira ambayo itawawezesha wapate kuamini. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Anasema mkuwe nani? Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. So mwamini anafaa awe na nia iliyokuwa ndani ya nani?
ya Kristo.
Ya Kristo. Wewe mwamini, ndio sababu Paulo anasema katika wapi? Katika Warumi 12:2 kwamba musifatishe nini? Namna ya dunia hii. Sijui vitu some kidogo. Warumi 12, kama unaweza utatangulia kupata utusomee Warumi 12:2 inasemaje? Warumi 12:2 inasema hivi:
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii inakaa wapi? Kwenye nia.
bali mgeuzwe kuwa kwa kufanywa upya nia zenu,
So nia zenu zikeuzwe mpaka sasa tuwe na nia ya Kristo. Tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Hiyo ndiyo nia ambayo mwamini anahitaji kuwa nayo.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ya tupate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza.
Mema.
So mwamini anahitaji kukua mpaka nia iliyokuwa ndani ya Kristo ifanye nini? Iumbike ndani yake. Au kuna mahali maandiko yanasema kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Haleluya.
Amina.
Mwamini anahitaji afike viwango Kristo aumbike ndani yake. Haleluya.
Amina.
So turudi kwenye mafundisho. So jambo la msingi ni kwamba Mungu atatumia watu katika kazi ya Injili. Haleluya.
Amina.
Mungu anatumia watu katika kazi ya Injili. Mungu anatumia watu katika kazi ya Injili. Mungu anatumia watu katika kazi ya Injili. Ehe. Wengine utawapenda Wengine utawapenda na wengine utawapenda. Haleluya.
Amen.
Mungu anatumia watu katika Injili. Utawapenda wengine, lakini wengine utasema fulani huyu, fulani huyu. Lakini wote Mungu anatumia watu katika Injili.
Injili.
Lakini bado atatumia watu kufanya nini? Kubariki watu. Mungu atatumia watu katika Injili. Mungu anatumia watu kubariki watu. Wengine utawapenda, wengine utaona kwamba nani, kwa sababu ya kile ambacho, si unajua kuna watu tu wanaweza kukuchukia kwa sababu unapenda mambo ya Mungu. Unanipata? Yaani wanakukasirikia tu, wanakutoa kwa list. Lengo na kusudi, kwa sababu wanasema na anapenda tu kuombaomba, yaani anapenda tu kila saa maombi, kila saa anapenda tu mambo ya neno. Wanakufuta katika vitabu vyao, wanakufuta katika orodha, katika list yao. Lengo na kusudi, kwa nini? Wewe unafanya nini? Unapenda mambo ya Mungu.
Ya Mungu.
So kuna watu, maana ukweli ni kwamba hata katika sehemu tunazoishi watu wanakwarusana. Haleluya. Watu wanakwarusana. Wewe si niambia kila mtu ni rafiki, si ni kweli? Wewe si niambia kwamba kila mtu ni rafiki yako. So kuna una rafiki na wengine si marafiki. Kuna watu ambao wewe ndani yako hautawapenda, lakini unafaa ubaki na jambo moja kwamba Mungu anatumia watu kufanya nini? Kukubariki. Haijalishi wamekukosea, haijalishi mmekwarusana, Mungu anatumia watu katika kubariki watu. Atatumia watu wengine, wengine watakuwa ni marafiki zako kabisa, wengine watakuwa marafiki zako, na wengine watakuwa ambao hata hawakupendi ama ambao hamfanyi nini, hampatani na wao. Kuna watu, wewe niambia mnapatana na kila mtu. Kuna watu wengine huwa hampatani na wao kwa sababu ya ABCD. Haleluya. Hampatani nao kwa ajili ya jambo moja ama mbili. Lakini pato huyo Mungu anafanya nini? Anatumia watu kufanya nini? Kubariki na kueneza, kupeleka injili kwenye watu. Kitu cha kuvutia ni kwamba huwezi chakua ni nani Mungu atamtumia kukubariki wewe. Hicho ndio kitu cha kuvutia sana. Huwezi ukachakua kwamba Mungu atatumia fulani kunibariki. Haleluya. Huwezi ukachakua. Kitu cha kuvutia ni kwamba huwezi kuchakua ni nani Mungu atatumia kukubariki wewe. Huwezi ukachakua. Huwezi ukawa sema mimi Mungu nataka utumie fulani anibariki, lakini fulani huwa hatupatani na yeye, usimtumie yeye. Huwezi ukachakua wewe. Huwezi. Mungu huchakua kwa utukufu wake mwenyewe. Mungu huchakua kwa utukufu wake mwenyewe. Mungu huchakua kwa utukufu wake mwenyewe kwamba fulani aende awe msaada kwa fulani. Haleluya. Ama atatumia fulani kumbariki fulani. Mungu bado atatumia wengine. Atatumia watu. So Mungu anaweza tumia watu uliosoeana nao. Mungu anaweza akatumia watu uliosoeana na wao, ama asitumie pia watu ambao hamjasoeana na wao. Hatari ya hii ama hatari ni kwamba usipoangalia utashindwa kumheshimu mtu ambaye Mungu anataka kumtumia kwa ajili yako. Shida inatokea kwa kwamba unaweza ukashindwa kuelewa. Hatari ni kwamba usipoangalia utashindwa kumheshimu. Uelewe somo letu linazungumzia heshima. Heshima. Hatari ni kwamba, maana nimesema Mungu anaweza akatumia watu hata wale ambao umesoeana na wao ama hamjasoeana na wao. So hatari inakuwa ni kwamba usipoangalia unaweza ukashindwa kumheshimu mtu ambaye Mungu Anataka kumtumia kwa ajili yako. Heshima ni kitu cha msingi. Heshima ni kitu cha msingi sana. Na waamini wengi wamejikuta wanasahau na maisha yao yamekuwa hayana mazao. Waamini wengi wanajikuta wanasahau jambo la heshima. Na leo ndio sababu tunajifunza heshima. Heshima ni jambo kuu hata kwa familia zetu za kawaida. Wazazi wetu wametufundisha kuheshimu, si ni kweli? Mimi mama aliniambia wakati wote unapokutana na mtu ambaye amekuliko umri, ni vyema usipite kwake, usalamie mtu yeyote. Kama ni mama fulani, mwambie msalimie kutumia jina mama fulani. Nilifundishwa kwamba watu walio niliko umri nisiwaite majina, nimuite kulingana na heshima, nitumie heshima kumuita. Haleluya, mama fulani.
Amen.
Ndio unaona hata kwenye huduma na ile Sister Agnes. Unaona tunatumia Sister Agnes. Tunajaribu kutumia heshima ama muamini fulani. Haleluya.
Amen.
Yeah. Ndio sababu unajua ukifuatilia pia sana, si bora sana kumuita mtumishi wako ama mchungaji wako jina lake. Ni kitu kinaonekana tu kwamba ni kitu unasema kwani shida iko wapi? Lakini tuko kwenye heshima. Kulingana na heshima, si dhambi, lakini kulingana na heshima sio vizuri. Wewe unaweza ita mama yako jina. Unaona sasa, wewe simuita jina, lakini analo, si ni kweli?
Mm.
Hey. So tumesema kwamba heshima ni kitu cha msingi sana, na waamini wengi wamejikuta wamesahau na maisha yao yamekuwa hayana mazao. Kwani huwezi kukidharau kila ambacho Mungu amekupa kiweze kukubariki, alafu huwezi ukakidharau. Nimesema kwamba hauwezi ukakidharau kile Mungu ama kile ambacho Mungu amekupa kiweze kukubariki, alafu ukategemea utapiga hatua katika ukuaji wako ama katika maisha yako. Huwezi ukadharau kile Mungu ameweka mbele yako kwa ajili ya maisha yako, alafu wewe ukategemea kwamba utachukua hatua. Hautakuwa katika hautapiga hatua, hautapiga hatua kwa sababu maisha ya kila mtu yamewekwa mahali. Haleluya.
Amen.
Hata mambo ya Injili, Timotheo ndiye apate kuenea, ndio Timotheo ndiye apate kusikika, Timotheo ndiye apate maarifa, Timotheo ndiye apate kuwa mtumishi mzuri. Amejifunza kutoka kwa Paulo, na Timotheo alitii maagizo aliyotoa kwa nani? Kwa Paulo. Paulo anamwambia na kuagiza, maneno haya ninayokufundisha haya haya na wewe uende wafundishe watu waaminifu. Watu waaminifu ni kwamba wale ambao wana huo uwezo wa kuyapokea, wanayachukua yale maneno kutoka kwa Timotheo na wanaenda kufundisha wengine. Haleluya.
Amen.
Si watu tu unawafundisha alafu wanachukua notes wanaweka. Wanachukua notes hata hawezi wakarudia haya maneno wamejifunza, nao hawezi wakafunza wengine. Watu waaminifu baada ya kuwa wameyapokea yale yale maneno nao wanaenda wanayapeleka kuwafundisha wengine. Haleluya.
Amen.
Yeah. So namaanisha utumishi ni huduma. Haleluya.
Amen.
Utumishi ni huduma. Waamini, utumishi ni huduma, waamini kwa waamini. Yani tunahudumiana pia. Tunahudumiana. Huduma, utumishi ni huduma. Tunahudumiana. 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 Paulo ameelezea katika Waefeso. Paulo ameelezea katika Waefeso 4:11, tusomewe. Utumishi ni huduma. Utumishi ni huduma ambayo tunahudumiana. Paulo ameeleza katika Waefeso 4:11 inasemaje?
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Naye umeanzia 11.
4:11 Efeso 4:11.
Na hebu ni wangapi? Ni Waefeso. Hata mimi nifungue Waefeso 4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Anaposema wachungaji, maana ni wachungaji ambao ndio walimu. Wachungaji ambao ndio walimu. Anasema kwamba kwanza hivi ni vipawa. Paulo anawaita kama vipawa ambavyo vimetolewa. Hebu endelea mbele.
Kwa kusudi la
Yaani kwa nini amechakua hizi huduma? Paulo anawaita hao watu vipawa ambavyo vimetolewa. Mungu ametoa vipawa katika huduma ama katika kanisa. Sasa kwa nini tujiulize swali, kwa nini Mungu, maandiko yanasema kwamba akafanya nini? Naye alitoa wengine, alitoa wengine. Alitoa wengine kuwa mitume na wengine na nini na manabii na kadhalika. So ni kwa nini aliwatoa? Kwa nini alitoa? Kwa nini ameachilia? Kwa nini amewachakua? Namba 12 inasemaje?
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
So lengo la Mungu kutoa wengine manabii, wachungaji ambao ni walimu, wainjilisti, lengo ilikuwa ni nini?
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Ya lengo la kuwatoa ilikuwa ni kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
hata kazi ya huduma itendeke.
So wanakamilishwaje? Wanakamilishwaje hao watakatifu? Ili watakatifu hawa hata kazi ya huduma itendeke. Watakatifu wanafanya nini? Wanakamilishwa. Haleluya.
Amina.
Amina.
Anasema kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa nini wakamilishwe? Ili kazi ya huduma itendeke. Wanakamilishwa ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke.
Itendeke.
Watakatifu wanahitaji kukua. Ukuaji unahitaji kukua ndani ya watakatifu. Maneno unayoyapokea haya maneno, na wewe unaenda unafanya nini? Unayatoa kwa wengine, na hao wengine wanatoa kwa wengine. Haleluya.
Amina.
Hatufundishi tu wanafunzi, tunafundisha wanafunzi wafike na kuhitimu kuwa walimu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Wawe kama walimu, azungumze kama mwalimu wake. So anasema, endelea.
Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujengwe.
Jengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe. Endelea.
Hata na sisi sote tutakapoufikia
Mpaka sisi zote tutakapo umoja wa imani.
umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
So umoja wa imani maana yake ni nini? Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Umoja wa imani ni nini? Kumfahamu sana mwana
Kumfahamu mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Yaani umoja wa imani, hebu tazama hapa, umoja wa imani. Umoja wa imani si umoja wa madhehebu ama makanisa. Si umoja ati hili dhehebu na hili dhehebu linakuja pamoja. Huo si umoja wa imani. Umoja wa imani ni kufikia ufahamu wa kumjua mwana wa
Wa
Wa Mungu.
Mungu. Anasema tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.
wa Mungu.
Yaani mtu mkamilifu anakuwa na ufahamu wa kumjua sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Wa Mungu.
Anasema hata kufika nini? Hata kuwa, anasema hata kufika kwenye cheo. Cheo cha kimo, cheo cha kimo. Tufikie katika cheo cha kimo. Sasa tufikie kuwa na nia ya Kristo ndani yetu. Haleluya.
Amina.
Sasa umoja wa imani ni nini? Ni kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Kumfahamu
Ndio sababu yani wewe ukiwa Tanzania, huyu akiwa Uganda, huyu akiwa Tanzania, kila anachonena huyu ndicho anachonena, huyu ndicho anachonena. Maana waandishi wa maandiko haya, walioandika haya maandiko walikuwa na lengo fulani, walikuwa na mawazo fulani. So yani ufike viwango unaposoma maandiko uweze kuona wazo la mwandishi alikuwa anamaanisha nini. Nikiona wazo la mwandishi, wewe uone wazo la mwandishi, yule aliyekula aone wazo la mwandishi, tutakama kuna one message. One message inasema kukufikia kufanya nini? Kumjua sana mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ni mwokozi wetu.
wa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Yeye ndiye mwokozi.
Yaani kutoka Genesis mwanzo mpaka Ufunuo tuweze kumuona nani? Kristo. Tuweze kumuona Kristo. Na ndio ukisikia unaposikia watu wanasema kila mtu ana ufunuo wake. Ni kwa nini? Kwa sababu anaposoma maandiko anatoa ufunuo wa yale maandiko kwenye akili, anatafuta kwenye ndoto, anatafuta kwenye maono. Lakini ukisoma maandiko ukaacha yajitafsiri yenyewe, maandiko yanakuleta mpaka wazo la mwandishi, alikuwa anataka nini, alikuwa anasema nini kwa waliokuwa wanamsikiliza. Ukishafika katika wazo la mwandishi, sasa huyu mwingine naye hivyo, maanake message inayohubiriwa Kenya inahubiriwa Tanzania, inahubiriwa Uganda, inahubiriwa Uingereza. Haleluya! Message ni moja katika maandiko. Yaani unaposoma Genesis mpaka Malachi unaona nani? Yesu. Haleluya!
Amen.
Unapata ufahamu wa kumjua mwana wa Mungu katika maandiko. Ndio sababu Yesu alipowatokea katika Luka 24, Luka 24 kuanzia 25, 26, 27. Maandiko yanasema kwamba aliwafundisha kutoka Musa, kutokea Musa. Maana Musa na manabii wote wameandika kuhusu nani? Kristo. Haleluya.
Amina.
Kuhusu Kristo. So ukisoma Mwanzo mpaka Malachi unafaa uone nani? Kristo ndani. Kristo ni nini? Wokovu wetu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Kristo ni wokovu wetu. So alitoa vipawa. Paulo kuna mahali anaeleza hawa watu kama ni vipawa. Hivi ni vipawa katika mwili wa Kristo. So alitoa vipawa ambavyo ni watu. Ametoa hawa watu. Hivyo vipawa vinavyobariki, yani vipawa ambavyo vinakubariki wewe, vinakubariki. Hao watu wanatumika kwa ajili ya kutubariki. Haleluya.
Amina.
Wanatumika kwa ajili ya kutubariki. Watu hawa ni mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji ambao ni walimu. Ni Mungu alitoa katikati ya jamii ya waamini. Haleluya.
Amina.
Mungu ndiye alitoa. Ni vipawa. Hivi ni vipawa. Haleluya. Hivi ni vipawa ambavyo Mungu amevitoa katikati ya jamii ya waamini.
Amen.
Ni Mungu alitoa. So huwezi kuvikataa. Huwezi ukavikataa alivyovitoa Mungu. Huwezi ukavikataa alivyofanya nini? Alivyovitoa Mungu ukawa salama. Maana ukivikataa hautakuwa katika ukuaji. Wajibu wako kama mwamini ni kuviheshimu. Haleluya.
Amina.
Sema wajibu wangu kama mwamini
Wajibu wangu kama mwamini
Wajibu wangu kama mwamini
ni kuheshimu vipawa alivyovitoa Mungu.
ni kuheshimu vipawa alivyovitoa Mungu.
ni kuheshimu hivyo vipawa alivyotoa Mungu.
Kuviheshimu maana yake ni kuvipa thamani sawasawa na maandiko. Haleluya.
Amina.
Kuviheshimu ni kuvipa thamani sawasawa na maandiko. Unaheshimu watumishi wa Mungu sawasawa na nini? Na maandiko. Usiwaheshimu nje ya maandiko, unawaheshimu sawasawa na maandiko. Haleluya.
Amina.
Heshima ni matokeo ya maarifa. Haleluya. Heshima ni matokeo ya maarifa. Heshima ni matokeo ya maarifa. Maarifa unayapata wapi? Unayapata katika neno la Mungu. Hauyapati hewani, hupati kwenye ndoto, hupati kwenye maono, unapata katika neno la Mungu. Heshima ni matokeo ya maarifa. Usichokifaa utakitumia ovyo, hutaona thamani yake. Usichokifaa, yaani kila ambacho wewe kwako hakikufai, utakitumia ovyo na hutakipatia thamani yake. Haleluya.
Amina.
Mfano mzuri ni Yesu na wanafunzi wake. Sehemu kubwa ya wanafunzi wake aliowachakua walikuwa bado wana umri wa teenager, bado walikuwa na umri mdogo. Haleluya.
Amina.
Wengi wanafunzi wa Yesu wengi aliowachakua bado walikuwa na umri mdogo kuliko walikuwa na umri mdogo kuliko yeye. Yaani walikuwa na range ya miaka, unakuta kama miaka 14 mpaka miaka 18 pale teenager. Yesu hakuchakua wasee, alichakua watu wa vijana wakawa wanafunzi wake. Haleluya.
Amina.
Mtu ambaye anaonekana alikuwa kuwa sana mkubwa alikuwa ni Petero.
Ambaye yeye inaleta range ya alikuwa kuwa karibu ma 21 pale, 20s. Petero anaonekana alikuwa mkubwa kwa wengine. Haleluya.
Amina.
Na alikuwa kuanzia 20s kuendelea pale. Lakini hao wengine wanaonekana walikuwa bado wako yani walikuwa teenager, walikuwa bado ni wa vijana tu. Lakini baada ya kuwa Yesu aliwachagua hivyo, aliwaona kama wanafunzi watu waliostahili kuwa watumishi. Baada ya kuwa Yesu amewachagua rika ndogo, bado aliwaheshimu na kuwaona kama wanafunzi wake ama watumishi, watu waliostahili kuwa watumishi. Hakuwahi kuwadharau. Haleluya.
Amina.
Yesu hakuwahi kuwadharau. Wala Yesu aliyowachagua hakuwahi kuwadharau. Aliwapa thamani hata kuwaamini. Yesu aliwapa nini? Thamani. Kwa nini? Mpaka akawaamini, akawapa majukumu. Haleluya.
Amina.
Akawaamini mpaka akawapa majukumu, akiwemo Yuda, pamoja kwamba alikeuka kuwa msaliti. Unajua hata Yuda alikuwa na majukumu ndani. Haleluya.
Amina.
Yesu aliwapatia majukumu hawa wanafunzi wake. Hata Yuda, Yuda alikuwa mweka hazina. Hata Yuda alikuwa na majukumu humo ndani. Alikuwa anabeba mfuko wa hela. So jambo hilo kwa Paulo na Timotheo pia. Tunaliona hilo jambo wapi? Kwa Paulo na Timotheo. Tunamuona Paulo na Timotheo. Kijana Timotheo katika umri wa miaka, alikuwa na umri bado karibu 16 years. Paulo alimchukua akamwamini na akamfundisha. Paulo alimchukua Timotheo akiwa bado ako young, na akamchukua, alimchukua na akamthamini sana na akamfundisha. Haleluya.
Amina.
Paulo alimfundisha. Alimchukua akamwamini na akamfundisha Timotheo kama bado ni kijana. Timotheo alikuwa kijana hivi karibu 16 years. Karibu 16 years. Lakini huyo Timotheo hata kuwa na bibi anyway. Anapochaguliwa hajaoa. Lakini alikuwa mchungaji. Yeye ndiye aliyekuwa anawachagua mabishopu, maaskofu. Yeye ndiye aliyekuwa anawachagua viongozi kanisani. Unaona? Kijana. Lakini alipewa majukumu. Alikuwa mtiifu, aliheshimu mwalimu, mwalimu alimheshimu. Haleluya.
Amina.
Yaani alikuwa mwaminifu sana kwa mwalimu wake. Alikuwa mwaminifu sana. Na akapewa kabisa majukumu ya kufanya. Na akawa mwaminifu katika yale majukumu. Yaani angalia kijana anachagua maaskofu kanisani. Maajabu. Siku zote alimuona, siku zote yaani maana Paulo siku zote alimuona ni mtumishi na mjumbe wa Injili. Alitumia muda naye takribani karibu miaka 14. Hiyo inaitwa heshima. Haleluya. Paulo alitumia kama miaka 4 akitembea na Timotheo.
Amina.
Haleluya. Na akampa na akaweka majukumu juu yake. Paulo hata ndiye alimwekelea mkono.